Mtazamaji wa TBC1, ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Angela Msangi. Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim yupo nchini kwa ziara ya siku 3 ya kikazi itakayomkutanisha na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Rais Dr. John Magufuli. Taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano Wizara ya Fedha imesema mapema alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere alipokewa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Taarifa imeongeza kuwa akiwa hapa nchini Dr. Jim Yong Kim atafanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam yatakayohusu utekelezaji miradi mikubwa itakayotarajiwa kufadhiliwa na Benki ya Dunia, na watashiriki uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Magufuli na mgeni wake watashuhudia uwekaji saini wa mikataba mitatu ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ya usafiri jijini Dar es Salaam ikiwa ni awamu ya tatu na ya nne ya mradi wa mabasi yaendayo haraka DART pamoja na ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Ubungo. Mkataba mwingine ni wa kuanza kwa awamu ya pili ya mradi wa uboreshaji wa upatikanaji wa maji safi na salama, miundombinu ya maji taka, na mkataba wa tatu ukiwa ni uboreshaji wa miundombinu na huduma za msingi katika baadhi ya miji. Wakati wa ziara hiyo, Dr. Kim atapata pia fursa ya kutembelea shule ya msingi ya Zanaki iliyopo manispaa ya Ilala ambayo ni moja ya shule zinazonufaika na mpango wa kuboresha ubora wa elimu ya msingi unaofadhiliwa na benki hiyo. Hii ni mara ya kwanza kwa rais huyu wa Benki ya Dunia kuitembelea nchi ya Tanzania.